Habari za usiku huu mpendwa mtazamaji, ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa Star TV. Ni Jumatano ya Aprili 25, siku ambapo serikali imesema itaendelea kuwadhibiti wafanyabiashara wanaouza dawa ya mseto ya malaria kwa bei isiyo halali. Kwa hayo na mengine mengi, tuungane pamoja kwenye taarifa yetu ya habari, lakini kwanza ni muhtasari. Na mtazamaji, tuanze taarifa yetu ya habari kwa kuangazia habari za kitaifa. Jeshi la polisi limetamka nia yake ya kumkamata katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Wilbrod Slaa kwa tuhuma za kutoa maneno ya uchochezi wakati wa mikutano yake ya hadhara katika ziara zake jijini Mwanza na mkoani Geita. Dr. Slaa anashutumiwa na jeshi la polisi kwa kuhamasisha wananchi kushambulia vituo vya polisi jijini Mwanza iwapo ndani ya siku 7 polisi haitatoa majina aliyohusika kuwashambulia bunge Highness Kiwia wa Ilemela na Salvatore Machemli wa Ukerewe mapema mwezi huu, huku akiipa serikali siku 3 kuhakikisha kuwa wabunge hao wamepona. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Dr. Slaa hivi karibuni amekuwa jijini Mwanza katika kampeni za uchaguzi uliomalizika wa udiwani katika kata ya Kirumba na vile vile maeneo mengine ya mji wa Mwanza mkoani Geita pia. Katika mkutano wake wa mwisho wa hadhara uliofanyika jijini Mwanza katika eneo la Sahara, jeshi la polisi linadai kuwa Dr. Slaa alitoa vitisho kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuipa siku 3 kuwatibu wabunge walioshambuliwa kwa mapanga jijini Mwanza mapema mwezi April, sambamba na siku 7 kwa jeshi la polisi kukamilisha uchunguzi juu ya kesi hiyo. Jeshi la polisi limelaani vikali matamshi haya ambayo limeeleza kama vitisho vya uvunjaji wa amani ambavyo haviwezi kuvumiliwa na serikali.
Kuhusu msimamo wa jeshi la polisi kutokana na kauli ya Dr. Slaa, kwanza ni kinyume na cha sheria. Hakuna utaratibu wa kuweza kusema unaipa serikali au jeshi la polisi siku kwa ajili ya kutekeleza matakwa yako. Sisi tunaongozwa na sheria, kanuni na taratibu, vile vile na katiba ya nchi. Kwa hiyo kauli aliyotoa Dr. Slaa ni kinyume na sheria, inaonyesha kwanza ni uchochezi.
Akifafanua kwa njia ya simu katika juhudi za kumkamata kwa ajili ya uchunguzi Dr. Slaa, kaimu kamanda wa polisi jijini Mwanza Filipo Karangi alisema Dr. Slaa aliondoka jijini Mwanza siku ya Jumatatu ya tarehe 23 Kinyemera na hivyo kushindwa kupatikana kwa ajili ya kutoa maelezo. Juhudi zetu za kumpata Dr. Slaa kujibu juu ya madai haya ya polisi hazikufua dafu, kwani simu yake ya mkononi haikupokelewa. Tayari jarada la uchunguzi la mashtaka haya limefunguliwa katika kituo cha kati jijini Mwanza na uchunguzi juu ya mashtaka haya unaendelea.